Bwana, na jina lako liinuliwe, mtakatifu wa watakatifu. Naamini ya kwamba hakuna aliye kama wewe. Wewe ndiye tu, hatuna mwingine. Fanya njia, tenda mchiza wako, tena Bwana tuuone. Neno lako lisiache kupita kwetu, likatufinyanga upya kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumemwona Bwana tena ametuamsha mpaka dakika hii, na Mungu wetu ni mwaminifu, anakupenda pia na mimi ananipenda. Natumaini kwamba uzima wa Bwana unatembea pamoja nami, unatembea pamoja nawe. Wiki hii tulikuwa najifunza somo kuhusu mtu wa ndani na mtu wa nje. Na leo ni siku ya mwisho katika siku 5 za kujifunza. Waliokuwepo naamini ya kwamba kuna sehemu wamepiga hatua, hata kama hatujaweza kufanya zaidi sana, lakini kwa sehemu ndogo aliyeshiriki kuna jambo ama kuna kitu amekipokea maishani mwake ambacho kinaleta neema upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaenda mbali na hilo, bado tuko humo humo. Na somo letu la msingi ni ile Petro wa kwanza 1 mstari wake wa 9 na wa 10. Tutasoma hapo kwa kusimama ili tuendelee na mambo mengine.
Tasimama wote. Katika kupokea mwisho wa imani yenu,
Katika kupokea mwisho wa imani yenu,
yaani wokovu wa roho zenu.
yani wokovu wa roho zetu.
Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakaowafikia ninyi.
Ndio, ndio, ndio.
Wakatafuta tafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo.
Amen.
Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliohubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwemo kanisani, neno la Mungu linamwakilisha Mungu kati yetu. Tulizungumza sana kwa habari za imani, habari za wokovu, habari za manabii waliotabiri, habari ya neema. Lakini leo pia nitazungumzia habari hizo hizo, ila katika hitimisho kwa muda mchache ama muda mfupi sana. Najua tumo ndani ya muda na Mungu ataenda kutuwezesha kuweza kupambanua kidogo ni wapi unatakiwa kusimama. Nataka niongee kitu kimoja. Unaweza kuwa una zawadi lakini huna wokovu. Kuna watu wanazo karama lakini hawana wokovu wa Bwana Yesu Kristo. Kwa mfano, musician wa duniani wanazo karama lakini Roho Mtakatifu hawana, wokovu hawana, Yesu Kristo hawana. Amina. Anaweza kuwepo mchungaji akawa anajua kuhubiri, ana zawadi lakini Roho Mtakatifu hana na wokovu hana. Anaweza kuwepo mwimbaji wa nyimbo za Injili akaimba sana nyimbo za Injili na watu wakasikia amina, lakini wokovu haumo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaweza kuwemo kanisani ukanena kwa lugha sana, hiyo ni zawadi, lakini Roho Mtakatifu kwa sababu anagawa zawadi, ila wokovu haupo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hata shetani ana vipawa vyake, anawapa watu vipawa vyake, anavipandikiza kwa watu. Ndio maana tunasema yupo malaika wa giza na yupo malaika wa nuru, na hawa wote wanapiga vita, kila mmoja apate mawindo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia unaweza kuwepo hapa kanisani, lakini wokovu wa Kristo haumo ndani yako. Ila mimi acha leo nitabiri habari ya neema pia juu yako, maana tupo katika kipindi cha neema. Biblia inasema manabii walitabiri habari ya wokovu na habari ya neema itakayotujilia na mambo yatakayotokea. Na walipotabiri wakatafuta tafuta na kuulizana yatatokea lini, yatakuja lini, yatatimia lini. Lakini Mungu kwa sababu ndiye mwenye siri anaitwa omnipotent, manake mwenye nguvu zaidi kuliko vitu vyote. Pia anaitwa omniscience, yeye anajua zaidi, anajua kabla hujazaliwa, anajua kabla mama yako hajatunga mimba, anajua siku yako ya kuzaliwa, anajua ulioyafanya, uliyoyatenda, na anajua yaliyoko leo, na anajua yatakayokuja kesho, na yatakayokuja katika umilele wake, yeye anayajua. Ndio maana anaitwa omniscience. Hata tokeaga mwanasayansi wa ukweli, mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye kujua kama vile Mungu ajuavyo. Hatatokea. Wanasayansi wanatudanganya sana, nikuambie ukweli, wanatudanganya kwa sehemu 78%. Wanabakiza asilimia ngapi za ukweli? Hiyo 78 yote uongo. Kwa mfano, Biblia inasema kwamba Mungu akaumba, ila mwanasayansi anakudanganya mwanadamu alitoka kwa nyani. Hasa kama alitoka kwa nyani, nyani mbona yuko porini? Uongo kwanza wa ukweli, uongo ambao unabashiri ukweli. Yaani wanajanganya mpaka nafsi zao wenyewe. Siku moja nikakutana na mwanasayansi nikamuuliza, niambie sayansi yako inasemaje? Mwanadamu alitoka wapi kwanza? Akasema wewe chimbuko lako ni nyani. Nyani eh. Nipe alama zinazoonyesha kuwa chimbuko langu ni nyani. Hebu nikupe kitu kimoja. Kuna wanyama wanafundishwa sana na wanaweza kuelewa sana, lakini bado anabaki kuitwa mnyama. Kwa mfano mbwa. Mbwa anafundishwa mpaka anapewa na ranka ya general, lakini bado anabaki kuwa nini? Mbwa. Kwa sababu atafanya vitu vyote, lakini mwisho wako utasikia wu, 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 anabweka. Lakini hajawahi kutokea nyani mwenye asili ya kuongea, hajawahi kutokea nyani mwenye asili ya kumwabudu Mungu, hajawahi kutokea nyani mwenye asili ya kujenga nyumba, mwenye asili ya kuishi akavaa nguo kama mwanadamu, akaacha kula majani porini. Alitokea mwanadamu mmoja akaitwa Nebukadneza, naye alipigwa mapigo saba, alijiinua kiburi cha juu, akawa na fahari ya nguvu zake, akajidai kwa nguvu alizonazo na fahari ya ufalme. Biblia inasema akajenga mpaka bustani zinazoning'inia katika anga la kule Babeli, akajijengea ngome na akasema, hii ni ngome ya ufalme wangu mimi Nebukadneza. Lakini Mungu akamshusha. Biblia inasema alikaa porini, akaota manyoa kama ng'ombe, kucha zake zikawa ndefu kama kucha wa ndege. Bwana Yesu asifiwe sana. Nywele zake zikawa ndefu kama rasta wa simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaishi kwa kutegemea umande wa mwituni, akala majani, alipigwa mapigo, alipigwa pigo. Ndiye mwanadamu wa kwanza ambaye alipigwa pigo kama hilo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikichukulia sayansi ile kwamba mwanadamu alitokea kwa nyani, yule mtu amepewa kipawa cha sayansi lakini hamjui Mungu, hajui uumbaji wa Mungu. Na neno la Mungu ni kweli, halina mpingamizi. Hata kama tungeandika vitabu vingi sana, lakini neno la Mungu ni kweli. Kwa maana Mungu alitumia watu 40 na kila mtu alimtumia kwa wakati wake, alimvuvia kwa wakati wake kwa kuliandika neno la Mungu. Na kila mtu alipewa ujumbe wake yeye kama yeye ambao Mungu alikusudia ampe. Kwa Biblia imeandikwa na watu 40 na Biblia ina vile vitabu 60 na ngapi na 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Biblia ilivyoandikwa na watumishi 40, kila mmoja alimpa kwa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, kitabu cha Agano la Kale kiliandikwa ndani ya miaka 1600. Na katika hii miaka 1600 kabla Yesu kuzaliwa, hichi kitabu kilifanya nini? Kiliandikwa cha Agano la Kale, na walitumika watumishi tofauti mbalimbali, ambaye mwanzilishi wa kuandika ambaye Mungu alimvuvia akamupa ufunuo wa viwango vya juu. Wa kwanza alikuwa ni Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Musa aliandika vitabu vitano kwenye kitabu cha Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Aliandika kitabu cha Mwanzo, akaandika kitabu cha Kutoka, akaandika kitabu cha Hesabu, akaandika kitabu cha Mambo ya Walawi, akaandika na kitabu cha Kumbukumbu. Vitabu vitano aliviandika Musa. Kuanzia Musa akafuata Yoshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yoshua nacho kikawekwa pale. Yoshua naye akaandika na mwendelezo wa vitabu alipokomea. Lakini tunaangalia katika uumbaji mkuu, Mungu alimfunulia zaidi nani? Musa. Akamupa sehemu ya vitabu vitano kumfunulia siri na ufunuo wa mbingu na uumbaji wa mbingu tangu mwanzo wa kuwepo kwa dunia na mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona mtumishi mwingine naye aliyefunuliwa zaidi, Yohana, aliyetupa kwenye kisiwa cha Patmo. Yeye akafunuliwa mwanzo, akafunuliwa na mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifunuliwa mwanzo na akafunuliwa habari za mwisho. Kwa hiyo kwa sasa hivi mpendwa, watakiwa kujua mwanzo wa Mungu kukuweka, kusudi la Mungu ni lipi wewe kuwepo hapa, na ujue mwisho wako utakuwa upi kwa ajili ya Bwana Mungu wako, kwa sababu wewe una ufahamu wa juu. Nimetangulia kusema waweza kuwa na karama lakini huna wokovu wa Yesu Kristo. Amen, amen. Waweza kuwa na karama, zawadi, lakini huna wokovu, na kanisani umo ndani na kwaya unaimba, lakini hebu nikwambie kitu, chuchumalia taji yako. Ni nini kinachokusababisha usimtumikie Mungu wako? Paulo aliandika kasema, je, ni njaa? Je, ni dhiki? Je, ni adha? Je, ni mateso? Je, ni maneno ya watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tafuta nafasi yako ya kumtumikia Mungu wako bila kuangalia nani kasema, nani kaongea, nani kakukwaza, nani hajakukwaza. Sikia habari ya makwazo, Biblia inasema kila mtu ataubeba mzigo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji, Mungu awabariki. Makerubi, Mungu awabariki. Na kanisa lote, Mungu awabariki. Leo ni siku ya mwisho. Natamani uelewe maneno machache ndani ya dakika 20 tu ninayotaka kuyaongea. Uyashike haswa haswa, yakae ndani yako. Nifungulie kitabu cha Luka. Ile Luka 16:19. Twende haraka sana, tunaongelea mtu wa ndani.
Luka 16:19 inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa
Ndiyo. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri mwenye mavazi ya heshima ya zambarau.
nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa.
Ndiyo. Na siku zote alikula kwa hanasa, maana mtu wa nje alimnufaisha duniani, akamupa vyote alivyovitaka huyu tajiri, akasahau kumulisha mtu wa ndani. Lakini tutasikia madhara ya kumulisha mtu wa nje na kumnufaisha mtu wa nje.
Mstari wa 20 anasema, na maskini mmoja jina lake Lazaro
Anasema 20. Na palikuwepo na maskini mmoja jina lake anaitwa Lazaro,
huwekwa mlangoni pake,
na yeye alikuwa naenda anakaa mlangoni pake.
ana vidonda vingi,
Alikuwa na vidonda, alikuwa ana majeraha mengi sana.
naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo
Alitamani kushibishwa kwa makombo aliyoyatupa tajiri.
yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Ndiyo.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Kiasi kwamba hata umbwa wa yule tajiri walimulamba kwenye malango yake, wakavilamba vidonda vyake.
Ikawa yule maskini alikufa,
Ikawa yule maskini akafa,
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu.
Yule tajiri naye akafa,
Yule tajiri naye akafa,
akazikwa.
akazikwa.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake
Kule kuzimu akayainua macho yake
alipokuwa katika mateso,
alipokuwa katika mateso, katika mateso. Ina maana baada ya kufa, jua ya kwamba pana mateso. Alipokuwa katika mateso,
akamwona Ibrahimu kwa mbali
akamuona Ibrahimu kwa mbali
na Lazaro kifuani mwake.
na Lazaro kifuani mwake.
Akalia akasema,
Akalia na kusema,
E Baba Ibrahimu, nihurumie,
E Baba Ibrahimu, nihurumie,
umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini,
umutume Lazaro akachovye ncha ya kidole chake katika maji,
auburudishe ulimi wangu,
naye auburudishe ulimi wangu,
kwa sababu ninateswa katika moto huu.
kwa sababu nateswa katika moto.
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako,
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba uliyapokea mambo mema mazuri manono katika fahari na katika maisha yako.
na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya,
Na Lazaro hivyo hivyo alipata shida na taabu,
na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa,
na sasa yeye kupitia taabu alizozipata leo anafarijiwa na Bwana,
na wewe unaumizwa.
na wewe unaumizwa.
Na zaidi ya hayo,
Na zaidi ya hayo,
kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa,
kati yangu mimi na wewe kumewekwa na shimo kubwa,
ili wale watakao kutoka huku
ili wale watakaotoka huku
kwenda kwenu wasiweze,
wasiweze kuja,
wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
wala wetu wa kwenu wasivuke kuja huku kwetu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni historia ama ni neno linalohusu watu wawili. Mtu mmoja alikuwa maskini, akakubali taabu, lakini akamtibu mtu wa ndani, akamuhifadhi mtu wa ndani, akampa Mungu nafasi, akatulia kwa yule mtu wa ndani. Ijapokuwa alikuwa ni maskini, alikuwa hana chochote, kiasi hata chakula alikuwa akienda kukaa mlangoni pa tajiri, akisubiria tajiri adondoshe ama aende kumwaga chakula ili yeye aweze kushibishwa na makombo ya yule tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini japokuwa alipata mateso mengi, Biblia inasema alikuwa ana vidonda mwili wake mzima. Ina maana wale mbwa wa tajiri kiasi kwamba walikuja kuvilamba vidonda vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu tajiri hata siku moja hakuwahi kumkaribisha meza moja, hakuwahi kumkaribisha kwenye meza yake ale chakula.
Bali alimdondoshea makombo na kumfukuza kwenye malango yake na kumnyima nafasi ya kukaa naye meza moja. Na huyu maskini akaishi kwa taabu kubwa, mwili akakubali ausurubishe. Hakuna sehemu Biblia inasema alipigana wala alilia akalalamika, lakini alirizika kwa sababu alijua mtu wa ndani anahuishwa kwa neno. Ijapokuwa alitamani kula kile chakula kwa sababu mwili unauhitaji. Juzi nikakwambia kwamba mwanadamu ana mahitaji matatu makuu. Kula la kwanza, na hitaji la kula ndilo lilisababisha mwanadamu ajaribiwe. Kwa maana mitego mingi inayotokea ama majaribu mengi yanayotokea kwa mwanadamu yanatokea kwa sababu ya hitaji moja kuu limebeba maisha mwanadamu, chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Maana shetani kule mbinguni alipomwona Mungu anamuumba mwanadamu, akamchungulia mwanadamu, akaona mwanadamu ni mwenye njaa na katika njaa mna tamaa ya kutaka kula. Akasema mimi siwezi kukisujudia. Akaona Mungu atamwambia kile nilichokiumba mutakitumikia ninyi malaika, na shetani akiwa miongoni mwa wale watakaomtumikia mwanadamu. Maana kazi ya mwanadamu ni kumtumikia, kazi ya malaika ni kumtumikia mwanadamu. Kwa shetani akaona kwamba mwanadamu ataenda kumtumikia, lakini ndani yake pana njaa, ndani yake pana tamaa ya kula. Ina maana shetani akikutega kwenye kula atakuweza tu. Si mna watoto manyumbani, ukimpa chakula ale, mama sitaki, anajifanya kuwa anatapika. Mnyime siku ya kwanza, siku ya pili, tumbo litamtuma kutafuta kile chakula alichokikataa. Kwa sababu mwanadamu amezaliwa anahitaji la kula. Mungu alimuumba mwanadamu akamuumba na hitaji la kula. Kwa shetani alipoona ndani ya mwanadamu pana tamaa kwa ajili ya kula, akasema mimi sitakitumikia kitu kidhaifu kinayo tamaa ya kula, kina uhitaji wa kula. Na ndicho chanzo cha adui shetani kutoka mbinguni akanyang'anywa jina la Lusifa, na yeye akatupwa na akaitwa shetani mkuu, joka, mdanganyifu, muongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uasi ulitokea si kwa sababu shetani alipinga, bali shetani alikataa kumtumikia mwanadamu kwa sababu alimuona mwanadamu ndani yake pana uhitaji wa kula, na katika kula yeye ni dhaifu. Ukipigwa na njaa huwa unakuwa dhaifu. Kuna wengi hapa wanatenda dhambi kubwa kwa sababu walikosa chakula. Unakubali kwenda kufanya dhambi ya uzinzi, unakubali kwenda kufanya dhambi ya kuiba, unakubali kutenda mambo mabaya, unakubali kuwa muongo sababu ili ushibe chakula, kwa sababu Mungu amekuumba na uhitaji wa kula. Lakini kama tutakuwa pamoja na Mungu, hatutafikia kiwango cha kutenda dhambi, kwa kuwa Mungu atayachungulia mahitaji yetu na atayatimiza. Na ndio maana Yesu Kristo alisema, akawafundisha wanafunzi, akawaambia ombeni sala hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Hakusahau chakula, akasema utupe riziki zetu za kila siku. Ni kwa nini Yesu aliweka hii sala, utupe riziki zetu za kila siku? Kwa sababu mwana wa Adamu, Biblia inasema kwamba alipokuwa duniani anakaribia kurejesha utukufu na lile vazi lililopotea, alikibariki na chakula, alikipa chakula nafasi katika makutano yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakuomba watu wawe dabodabo, lakini aliombea mikate na samaki viwe dabodabo, watu wakala 5,000 wakashiba. Kwa sababu mwanadamu yumo katika mahitaji. Kula ni hitaji moja, namba 1. Hitaji la pili, kuvaa. Hitaji la tatu, kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mwanadamu alipotenda dhambi akajitoa kwa nafasi yake, kilichotokea Mungu alimtoa, alichukua lile vazi la utukufu akamvua, akamshonea vazi la nini? La ngozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akamtoa katika kula bila kuchoka, akamwambia wewe utaondoka, utakula kwa shida, utachobwa na miba kwa kulima mashamba, utakula chakula kwa jasho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi na wewe leo tusingelima, tusingetafuta ofisi, tungekuwa bado tumevaa utukufu, tungekuwa bado tunakula ndani ya bustani, maana dunia yote ingejazwa bustani. Kila kizazi kingezaliwa kina bustani inapanuka. Ina maana tungekula matunda, tungekula bila hata kufuga, maana Mungu aliachilia mifugo yote. Lakini kwa sababu mtu wa ndani aliharibiwa, kwa sababu ya chakula akaharibiwa, yule ibilisi akamjaribu Adamu wa kwanza kupitia msosi, na Adamu akauza utukufu wa ndani, utukufu wa Mungu, yule mtu wa ndani, kwa ajili ya msosi, akamchafua na akavuliwa lile vazi, akabaki mtupu. Tunaangalia hiki kitabu cha Luka, anasema tajiri na Lazaro. Huyu tajiri yeye akawa na mali nyingi, akavaa mavazi ya heshima, akajishibisha kwa unono, na siku moja wote wawili wakafanya nini? Wakafa. Na walipokufa nini kilichotokea? Huyu tajiri akafa, naye akazikwa. Na alipozikwa akashushwa shimoni. Na aliposhushwa shimoni, maandiko yanatoka kusema kwamba akakutana na mateso. Sema mateso. Sio mateso madogo, mateso makubwa. Kwa maana lile shimo palikuweko na moto, na ule moto ukampa taabu kubwa sana. Na hii taabu alipokuwa naipata, akachungulia kule juu mbinguni. Alipochungulia mbinguni akafunuliwa kuona, maana yeye yupo kule. Sasa mtu wa ndani anapata mateso, maana yeye alizikwa, lakini mtu wa ndani kuna sehemu anatakiwa kwenda. Mwili ukarudi kwao na udongo, maana huu mwili ni udongo. Huu mwili hautaenda kuzimu, bali yule mtu wa ndani ndiye atakayeenda jehanamu. Yule mtu wa ndani ndiye atakayepata mateso, kwa maana atavikwa mwili wa kuteswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe kama utakaa na Kristo ukaupokea wokovu, ukakaa ndani ya kipindi cha neema hii ambayo neema ilitabiriwa na manabii, sio mimi tu. Ina maana kuna sehemu utachukuliwa, utakapopumzishwa huo mtu wa ndani atatolewa, atavikwa mwili wa utukufu, ataenda kupumzika mahali. Na huu mwili wenye vidonda, huu mwili unaolalamika, huu mwili wa taabu na shida, huu utarudi mavumbini kwao ulikotoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kanisa tuna nafasi ya kumtengeneza mtu wa ndani anawili zaidi kuliko mtu wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunamuona Lazaro hakujali vidonda alivyokuwa navyo. Nyinyi wote mnajua namna kidonda kinauma. Hapa juzi nilikuwa nataka kula kakuku ka Krismasi, nikajikata kidole. Maana mimi napenda kupika sana, na ndivyo hivyo napenda kukuhudumia sana. Nikajikata kidole hapa, mpaka nikampigia dokta, mama dokta, nimejikata hapa tu kwenye kidole hapa. Hasa Biblia inasema yeye alikuwa na madonda mwili mzima kiasi kwamba umbwa anakuja kumulamba. Japokuwa ana madonda, ana taabu, ana majeraha. Sitaongelea nguvu ya majeraha sana, nataka niongelee nguvu ya mtu wa ndani. Kuna siku tutaongelea vidonda vya Lazaro vina tafsiri yake kwa Mkristo, kwa mtu aliyempokea Yesu Kristo. Haleluya. Ila leo sitagusa ufunuo wa vidonda vya Lazaro, nagusa ufunuo wa mtu wa ndani wa Lazaro. Lazaro akachukua nafasi, akamtunza mtu wa ndani kwa taabu, ijapokuwa ana vidonda mwili mzima, ijapokuwa na mateso ya njaa, ijapokuwa ni muhitaji wa kula, kwa sababu Mungu anampa na hitaji la kula, akasema nitatulia kwenye mlango wa tajiri, akimwaga tu makombo, maana najua hata nikimwomba hawezi kunipa. Akimwaga makombo, mimi nitakula hayo makombo yake. Nitakapokuwa naishi, maana sitaki kugombana, sitaki kuiba, sitaki kwenda kufanya jambo mbaya, kwa sababu mtu wa ndani najua pana siku atatulia, atapumzika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lazaro akachuchumalia taji lake, akamulisha mtu wa ndani unono wa neno la Mungu, akamulisha mtu wa ndani. Lazaro hakukosa ibadani, Lazaro hakukosa kwenye mkutano wa habari njema. Lazaro akalitii neno la Mungu. Lazaro hakuivunja sheria miongoni mwa sheria alizozisikia na neno alilolisikia kutoka katika kinywa cha manabii, akalitunza ili amtibu mtu wa ndani. Maandiko yanasema alipokufa Lazaro akachukuliwa akaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Akachukuliwa kwa sababu mtu wa ndani akachukuliwa. Yule mwili Lazaro alibaki udongoni akawa mavumbi, lakini Lazaro wa ndani akachukuliwa. Lazaro wa ndani, sema Lazaro wa ndani. Lazaro wa ndani akachukuliwa akaenda kwenye kifua cha Ibrahimu. Naongelea kanisa la ndani. Kanisa la ndani hata kama lina majeraha, kanisa la ndani hata kama mwili aliyelihifadhi ana majeraha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe endelea kumtibu mtu wa ndani, chuchumalia kumuinua mtu wa ndani, umtegemeze mtu wa ndani, usikubali hata kama unazo shida nyingi ukamchafua mtu wa ndani. Haleluya. Mtu wa ndani ana matunzo yake. Matunzo ya ndani hayategemei matunzo ya mwili huu. Maana ukitaka mtu wa ndani umtunze kwa matunzo ya mwilini, wewe utafeli na wala mbingu hutoweza kuiona. Lakini namuona huyu Lazaro jinsi gani ameteseka. Mateso ya Lazaro yote aliyoyateseka, si kana kwamba yeye hakuwa mwenye nguvu, alikuwa nazo nguvu, lakini Biblia inasema alikuwa ni maskini, hana kitu, lakini ndani yake alikuwa amebeba utajiri wa neno la Mungu, alibeba utajiri wa uzima. Je, kwa kuwa aliteseka duniani, tunamwona mbinguni aliteseka. Mbinguni alikaa katika kipindi cha neema na faraja, alifarijiwa kwenye kifua cha Ibrahimu, akapata raha kwenye kifua cha Ibrahimu. Biblia inasema yule tajiri akafa naye akashushwa shimoni kuzimu, akaanza kuyapata mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapata nini? Au hujasoma? Akapata nini? Alishibisha mwili wake kwa unono, akavaa mavazi ya samani mazuri. Yawezekana alikuwa na magari mazuri ya kifahari ya kisasa. Sijui kipindi hicho mwenye farasi nzuri mweupe alikuwa ni kama mtu ana V8 ya sasa ama Range Vogue nini, ndio ilikuwa kipindi hicho. Ukiwa tajiri lazima uwe na farasi mweupe mwenye kasi, aliyevikwa viatu vya vita vya kwenda kasi. Alikuwa yupo kwenye kiwango hicho. Alikuwa anavaa mavazi ya thamani sana, mavazi ya dhambarau. Ina maana vazi la dhambarau lilikuwa vazi la thamani lenye heshima kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Akajifurahisha kwa hivyo vyote. Ijapokuwa alijifurahisha kwa hivyo na fedha alionayo na dhahabu alionayo havikumfanya yeye asiingie motoni. Aliingia katika shimo la mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akaweka mipaka baina yake na Ibrahimu na Lazaro. Tunakuta Ibrahimu anamwambia, katika shimo kule ulipo na sisi tulipo, hatuwezi kutoka juu tukaja huko, nanyi hamuwezi kutoka huko mkaja juu. Ina maana kama utategemea kumtibu mtu wa nje, wewe jua utaenda katika shimo. Maana yule mtu wa ndani, yule uliyemnyima neno la Mungu, ukamnyima utakatifu, ukamnyima kujitakasa, na neno lipo linalotutakasa, ukachukua muda mwingi sana kutafuta vya dunia, ukasahau muda wa kwenda ibadani, kulitafuta neno, kuwa katika roho, kuutaka utakatifu na kuambia mbele za huyu Mungu wa Israeli, kuna siku utalia katika shimo la moto. Lakini heri wewe ambao unajikana na kuikana nafsi yako, ukaacha vingi ulivyo navyo, ukakimbia nyumbani mwa Bwana kuishibisha nafsi yako utakatifu na habari njema ya Yesu Kristo, na neema ikabubujika ndani yako. Wewe una heri hata kama unayapitia mateso makubwa, endelea kulitunza taji lako la ndani. Kuna mzee mmoja alikuwa ni mchungaji, ni wale wachungaji wa Kipentekoste wa zamani sana. Alikuwa mzee ambaye yuko kiroho. Yeye akaniambiaga, mwanangu, najua mimi sitaki nife alafu mwendage changisha.
Akanunua mbao nzuri za mti wa mninga, akaziranda vizuri, akazichonga vizuri, akazitengeneza kwa mfumo wa jeneza, akaziweka sehemu pazuri, akazifungasha, akazipiga dawa vizuri, hakuna mdudu wa kuingia. Akanunua mashuka yake mazuri, akatengeneza sanduku lake, akayaweka ndani ambayo yatakuwa sanda yake. Akachukua na blanketi nzuri aliyokuwa nalipenda lenye manyoya manyoya, nalo akaliweka hapo. Kila nikija akaniambia, mwanangu, najua wewe unanipenda, siku nalala wasiende kununua jeneza kule, hivi vitu hivi, maana najua napata shida watu, mtu anapokufa tunaenda changisha. Akasema mimi ni mzee, naziona siku zangu zinaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila nikifika pale ananifundisha neno, akishanifundisha ananiombea, akishaniombea ananiambia sasa naweza zamu yako nifundishe. Na mimi namfundisha na mimi namuombea. Hapa ananiambia maombi yako ndio yana nguvu kuliko ya kwangu leo, maana mimi nimekuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uniombee niwe na mwisho mzuri. Akasema mwanangu, nalikuwa na ng'ombe nyingi, nalikuwa na magari na manyumba mazuri, vimeisha, ila nimejisazia kitu kimoja tu kwa hii dunia. Ule ndio urithi wangu, nimebakia, nitaenda nao. Lile shuka pale, zile mbao pale, na ule blanketi yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine kikubwa nilicho nacho nilishagawekeza kwa Mungu. Mali zangu nimewekeza kwa Mungu. Kwa hapa sina kilichobaki. Tukishamaliza nasema mwanangu, najua tuchukue mbuzi pale tuchinje, tuchome tule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawaaga nyie watoto nyie. Saa yangu inafika. Ilipokaribia siku akaenda kanunua na misumari ile ya kufunga na skru. Akasema sasa muda umefika. Nakumbuka siku ile akasema nasikia kizunguzungu. Akatuma binti yake. Akamwambia nenda umuite yule mwanangu, nenda ukamuite yule mwanangu aje hapa. Maana alikuwa anasema watoto wake ni watoto, ila mimi ndio nilikuwa mwana. Akasema yule mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliponiita nikafika pale akaniambia unajua tuombe maombi ya mwisho, na hiyo na safari yangu imefika. Kuna wimbo mmoja alikuwa anaupenda tukauimba. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni wimbo wa Kilugha. Haleluya. Alafu tulivyomaliza kuimba akaniambia weka mkono wako kwenye kifua changu, nikamwekea mkono kwenye kifua. Akaniambia naomba mbingu zikufunulie uone sehemu ninakoenda, ili umtumikie Mungu ukijua sehemu watakatifu watakapoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia tamaa za ujana nimeziacha na tamaa za ujana nimeziacha, sasa ni wakati wangu wa kwenda kupumzika. Na akaniambia uwahamasishe watu kwenye huu msiba, watakaponizika watu waimbe sana, watu wasilie, na mtu atakayelia afukuzwe hapa kwenye haya malango, atupwe nje, bali watu wafurahi, waimbe, wamshukuru Mungu kwa kuwa nimemaliza kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaanza kuomba. Nilipoanza kuomba na niambia nifungue macho, nikaona malaika wanashuka, hawana idadi na hesabu. Wana magari ya kifahari yanawaka moto. Nikasema haya ndio aliyemchukua Elia au inakuwaje? Ghafla nikamwona ameamka. Ameamka, ameenda. Akaniambia nakutakia kila la heri, maisha mema ya kumtumikia Bwana. Ona ninakoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilichokuona ni cha ajabu. Hakuwa na gorofa duniani. Nyumba yake kwanza ilikuwa ni nyumba ya kawaida ya mbao tu nzuri. Lakini nikaona gorofa kubwa, sijawahi liona hapa duniani gorofa kama hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mchungaji wa kutoa sadaka, wa kutoa fungo la kumi, wa kusaidia yatima, wa kusaidia wajane, wa kujitoa kwa injili, kuyasapoti makanisa mengine. Hakuwahi kuwa na wivu wala miaka ya kumjua sikuwahi kusikia ni mchungaji mwenye kashfa. Siku zote anakuwa anatuambia kama unataka kuishi maisha mazuri, kubali kuteseka duniani, kubali duniani mateso yaliyomo, ili upate faraja ya milele katika ufalme wa mbingu.
Nikaendelea kuomba, nikasikia na mimi nimevutwa, nimepelekwa, natamani nimsindikize, natamani nimshike mguu niende naye. Ghafla akanitoka, maana sina uwezo tena, mimi niko bado nimeuvaa mwili. Akavikwa mwili wa utukufu, yule mzee akaenda. Nilibaki na nena kwa lugha, nilinena kwa lugha. Ilikuwa ni saa 3 asubuhi, nilinena kwa lugha mpaka jioni saa 12, ndipo taarifa zilijulikana kwamba mzee amekwisha kuondoka tayari. Mimi nilibaki na nena kwa lugha na yatafakari maisha ya mbingu, nikaja kugundua kwamba muda umeenda, sikujua. Ndipo sasa nikatoka nikasema, oh haleluya, nilishajazwa, mambo yalishaharibika. Wanagonga mlango, maana ananiambia funga mlango kabisa, weka na kitasa vizuri, kuna jambo la siri humu ndani. Mzee akaenda akanyakuliwa, akafika mahala pake. Nilivyotoka nje nikamwita kijana wake, nikamwambia mpenzi, njoo hapa. Kijana wake alikuwa anaitwa Mpenzi. Inabidi sasa hapa asubuhi mapema tuandae mazingira, mzee tutampumzisha, ameshaenda kwa baba, ila mwili wake umelala huko hapa, ila mzee ameshaenda kwa baba. Mwende mkalete vyombo kanisani. Wakaenda wakaleta vyombo, muite waimbaji waje. Waimbaji wakaja, tukaanzisha nyimbo za sifa, nyimbo za maabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukawa mkesha wa kuimba. Ilivyofika saa 7 mchana, mzee tukamenda kumpumzisha ule mwili. Akasema mimi nimeenda, kilichobaki ni udongo. Kwa huu udongo muupeleke kwa udongo. Akaniambia wewe ndio usimamie, akanielekeza wewe ndio utasimamia kufunga lile jeneza. Nikaita tu vijana wakaleta screw, tukafunga. Tulivyomaliza kufunga tukaweka shuka lake mule ndani. Mzee akainuliwa akalazwa mule ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alisema mimi wala mwili wangu msiogeshe. Alisema mimi lazima niondoke, nimeshaoga mwili wangu, sitaki kuchezewe chezewe na watu. Alioga akajiandaa vizuri, alikuwa na kanzu yake nyeupe akaivaa, akatana na nywele zake vizuri. Akaniambia mwanangu, naenda hivi hivi, hichi ndio cha kwangu. Alienda na kanzu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Alienda na kanzu peke yake, lakini najifunza kwamba aliyatengeneza maisha ya rohoni kuliko kuyatengeneza maisha ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa akiita watoto wake, anawaambia nyinyi watoto, anawaambia msipomshika Mungu mutachoma motoni, hata kama niliwazaa, hata kama nina upako wa kuhubiri injili sana, mutachoma motoni. Usifikiri kwamba kuwa mchungaji wa Major Prophet, mke wa mchungaji mwenye upako ndio hutandele, haitakuzuia kwenda jehanamu. Usifikiri wewe kuwa mtoto wa mchungaji wa Archbishop hutaenda kuzimu, utaenda, maana mchungaji ana nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri kuwa hapa Hossana ndio hutaenda kuzimu. Usipotengeneza mtu wa ndani, jehanamu inakusubiri. Usipotengeneza mtu wa ndani, kaburi la moto linakusubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tulipoenda kumpumzisha huyu mzee, tunatoka usiku naletewa maono, nikaona wapo makomando kwenye kaburi la yule mzee. Napewa picha, makomando wanalinda kaburi la yule mzee. Sauti kaniambia, unaona hivyo ndivyo watakatifu walivyo. Hata fuvu la mtakatifu linalindwa na malaika milele mpaka siku nitakayokuja kuamsha ule mwili pale na kuupa utukufu mpya. Ina maana tuna faida kubwa sana kuwa ndani ya Kristo na kumtunza mtu wa ndani. Mtu wa ndani ukimtunza vyema, itasababisha hata kaburi mafuvu yako yatalindwa na malaika, wala mchawi hatachezea mafuvu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo faida kumtunza mtu wa ndani, kumtegemeza mtu wa ndani, maana mtu wa ndani akishibishwa neema na kweli na wokovu wa kweli, hataitegemea dunia, hatategemea fedha za dunia, hatategemea majumba ya dunia, atategemea vinavyotoka katika ufalme wa mbingu. Na maisha yako hayatakuwa yale maisha ya kupapasa. Utamtafuta Mungu kwa kweli, maisha yako yatakuwa ya ibada. Kama ni kumtumikia Mungu, utamtumikia Mungu kwa kweli, hata utukanwe, hata udharauliwe, hata wakuseme vibaya, kwa kuwa umeitwa na Bwana, unachuchumalia taji, unaangalia mtu wa ndani anaishije, hutaangalia matukano na kukatishwa tamaa kwao. Haleluya. Sikia nikwambie, ningesikia wakatisha tamaa, mimi hapa leo nisingesimama. Wengi wetu hapa ni mashahidi, mnajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapitia kipindi kigumu kama kanisa, lakini tusichoke, tusimame. Wakina Yuda hatutawazuia kuwepo. Wakina Yuda lazima wawepo ili kanisa lisonge mbele. Na kuambia Yuda wako hata sikuzuia kumuona Bwana. Wewe mtunze yule mtu wa ndani. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Ufunuo 14:13, anasema heri wafu wafao katika Bwana. Heri wafu wafao katika Bwana. Hebu soma haraka haraka, mtumishi wa Mungu. Heri wafu wafao katika Bwana. Wewe kama utakufa katika Bwana unayo heri, lakini kama utategemea vya dunia ukajishibisha unono wa ulimwengu huu, na kuambia jehanamu inakusubiri na hakuna baraka ulizonazo wewe. Lakini kama unamtegemea Kristo, wewe ni mwenye baraka, wewe umebarikiwa, wewe umeinuliwa, kwa kuwa wokovu wa Kristo umo ndani yako. Hebu niongea maneno. Unafikiri kwamba kubarikiwa ni kuwa na magari na majumba? Hapana, kubarikiwa ni kuwa na wokovu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina mama nyinyi, wewe uko razi usitoe sadaka na fungu la kumi likate mara mbili, uende ukasuke nywele. Usome ile Petro atakuambia ni nini unatakiwa kufanya wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wewe ni kanisa la kweli. Tukiangalia sadaka yako ni 500, ni 1000. Nywele uliyosuka, kipodozi unachokipaka hakiko chini ya laki. Nikichukua CV tu ya leo tu ghafla tu hivi na calculate, lakini kumtolea Mungu unatoa 1500. Unatia hasara ufalme wako. Ufalme wa mwili utakayoharibiwa unautia nguvu. Na kuambia hivi, inua yule mtu wa ndani. Maana sadaka za watakatifu zamupa mtu wa ndani maisha yenye nguvu, yenye heri, yenye uwezo. Maana fadhili za Bwana zadumu katika wale wampendao kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hebu soma.
Nitasoma Ufunuo 14:13 inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema. Sauti kutoka wapi?
mbinguni,
Mbinguni ikisema, sio duniani, mbinguni ikisema.
andika,
Andika haya maneno, na wewe andika maneno haya.
heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa,
Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, sio kesho, tangu sasa.
tangu sasa. Naam, asema Roho,
Naye anasema Roho wa Bwana,
wapate kupumzika baada ya taabu zao,
wapate kupumzika baada ya tabu za imana. Ukifa katika Bwana utapumzishwa baada ya tabu zote ulizozipata hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa duniani waganga wanawakutumia, wanakuloga, washirikina wanakuloga, wachawi wanakuloga, ndugu wanakukataa, kazini kwako watu wanakuinulia visa. Hebu nikwambie kitu, mshikilie Yesu Kristo, beba wokovu wa Yesu Kristo, utapumzishwa taabu zote. Baada ya kutengana na huu mwili, utapumzishwa na taabu zote ulizopigwa hapa duniani. Wewe amini tu, maana hilo utaliona na hilo litatokea. Endelea na kusoma.
kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Kwa kuwa matendo yako mema Bwana aliyajua, na matendo yako yanafuatana na wewe.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mimi, ni maandiko, ni sauti tokayo juu mbinguni, kama inenayo kama Roho aishivyo, kwamba heri wafu wafao katika Bwana, kwa maana watapumzishwa na taabu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wanashindwa hata kumtolea Mungu sababu nataka wewe ndio usuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Unashindwa kununua Biblia lakini msuko ulionao hatari sana. Hela ndogo, hela ndogo sana, 25,000 msuko kupanda juu. Mama wawili ndiye anajua bei zaidi. Na siku hizi kuna fashion hoho, acha tu. Kuna sehemu nilifika wanaandika kusuka 300,000. Nikasema Yesu rudi baadaye kidogo, maana watu tunaisha. Alafu foreni nilikuwa namsindikiza jamaa mmoja anaenda kumwangalia rafiki yake. Alikuwa anaenda sijui kwenye kisha nipate sijui ndio nini hiyo, mnajua wenyewe huko. 300,000 msuko. Nikamwambia unamwoa mwanamke wa kusuka 300,000, ndugu yangu utamuweza? Kwanza kazi yako shilingi ngapi? Kaniambia nalipa 600,000 kwa mwezi. Sasa gawa mara mbili, 300,000 ya kusuka nywele nakaaga wiki mbili kichwani. Na wamama mnajua kama kusuka ni usafi, uchafu. Maana ukishasuka huogi kichwa wiki mbili. Sasa kama mume wako mtumishi, mchungaji ana upako, atakutana na shombo asubuhi atashindwa kuprofesai. Kuna yale mawigi mnabandika, unapata jasho kilitoa mpaka yule mama wawili na anafunga pua anatafuta barakoa. Mama wawili ndiye anajua hiyo siri. Unakuta kichwa kimejaa vumbi, inabidi wakupige dawa ili ile vumbi litoke. Sasa umekuwa barabara ya Rafu Road ya kwenda Dodoma kule Kinusi kule. Mpo hapo. Ukienda kule Mugumu ndio kuna udongo, hata ukiingia kwenye nywele ukinawa maji bado ule udongo unaganda mpaka kwenye ngozi, ule udongo wa Mugumu kule. Kuna kuta kichwa kiko namna hiyo, lile vumbi lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo anazungumza kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza ile 3 ya kwamba mwanamke asijipambe kwa kusuka nywele, bali ajipambe kwa unyenyekevu na upole, akiutengeneza utu wa ndani. Na hilo ndilo kanisa Bwana analolihitaji. Sisi kama kanisa tusipendezeshe huu mwili, bali tutake mtu wa ndani apendezeshwe, ili bwana harusi akija akute hatuna doa wala mawaa, kwa jina la Yesu Kristo. Ukiamini yatatokea, ukiamini Bwana atatukuzwa. Haleluya. Anasema heri wafu wafao katika Bwana, kwa maana anayajua matendo yao, lakini wao watapumzishwa taabu walizozipata. Sikia wewe, niseme sana, tukana sana, ukiweza na kupiga njoo upige, lakini nitapumzishwa hizi taabu. Nitapumzishwa hizi taabu. Kama na wewe utapumzishwa, mshangilie Bwana Yesu. Sikiliza, hii ndiyo baraka ya watakatifu. Kama unataka kubarikiwa, haya ndiyo mafundisho ya kukubariki. Kama unataka kuwa bilionea, haya ndiyo yatasababisha uwe bilionea. Kama uwe tajiri anayejulikana duniani, ukiyashika haya, wewe utakuwa bilionea, trilionea. Kama unataka kuwa na mume mzuri, yashike haya, mtunze mtu wa ndani, wewe utainuka juu. Mbingu zikikujua ni nani atakaye kusahau? Watu watakukumbuka sababu mbingu zimekujua. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunang'ang'ania toa toa, mtabarikiwa. Kutoa unaweka, unajenga nyumba yako kwa Bwana. Wewe kaa ujue kwamba ninapotoa mimi simpi mchungaji. Unaijenga nyumba yako mbinguni. Nakwambia nikaoneshwa gorofa kubwa yule mzee amejenga. Na akaniambia na ile ndiyo nyumba yangu ile mlioiona hiyo, ndio naenda kuishi hiyo. Ina kila kitu, ina vioo, inang'aa, ina rangi. Sijawahi kuona rangi Tanzania kama hiyo, na nilikopita kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia unakumbuka mwanangu ule mkutano nikatoa ng'ombe 50 wakajenga kanisa? Ndio, zilienda pale zikainua msingi. Unakumbuka mwanangu nikatoaga ile gari yangu, unakumbuka kwenye mkutano? Ndio, ilijenga pale. Unakumbuka mwanangu kwenye changizo ya kujenga lile kanisa sehemu fulani nikatoa ng'ombe 7, ndio zilienda pale. Unakumbuka mwanangu wale watoto niliokuwa nawalisha chakula kila mwisho wa mwezi, Zile sadaka zilikuwa zinajenga pale. Unafikiri walikuwa nakula wale? Hapana, ile tu ilikuwa ni picha, lakini vyote vilienda kujenga pale. Baada ya kunionesha kila kitu, yeye mwenyewe alikuwa ananiambia, unaona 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 Akaniambia nenda ukatende hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akaniambia sasa, unaona yale mapambo ya nje, yale mapambo ya nje yote yale ni wale watumishi nilikuwa nawavika nguo, nawapa vyakula, nawabariki na fedha, nasomesha watoto wao. Ndio yale mapambo, ndio vile vioo, ndio ile rangi, ndio urembo unaouona ule. Ghafla ndo nikaanza kujiliwa na nguvu za Bwana. Nikaona malaika wameshuka kama mvua, hawana idadi, wanakuja kwa ajili ya mtu mmoja. Nikaona ni harusi kubwa, ni sherehe kubwa, ni sherehe kubwa. Wanashuka, hawana mwisho, hawana mwanzo. Wanashuka, sehemu tulikuwa ni chumba kidogo, lakini nisikuona kama chumba, nikaona kama ni Tanzania yote. Wanashuka, ni sherehe, magari ya moto. Nikaona mzee anaenda, nikang'ang'ana nimshike mguu twende naye, akasema we huna kwa kwenda wewe, nenda ukatumikie vya. Akaniambia kabisa huna kwa kwenda, nenda ukajenge vya kwako, huku kila mtu anaenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una mtoto mfundishe naye kujenga mwenyewe katika ule ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa ndani ukakana mtu wa nje, ukamvika mtu wa ndani, mambo matukufu, wewe hutaishi kwa mateso. 20 ya Ufunuo 12. Soma haraka haraka sana tumalize tuombe. Tunaishia hapo kuomba.
Nitasoma Ufunuo 20 mstari wa 12, nasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo
Ndiyo. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
na vitabu vikafunguliwa,
na vitabu vikafunguliwa,
na kitabu kingine kikafunguliwa
na kitabu kingine kikafunguliwa katika vitabu,
ambacho ni cha uzima,
ambacho ni kitabu cha uzima kwa watakatifu.
na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo
Na watu wafu wote wakahukumiwa katika mambo yale yaliyoandikwa. Maana kuna hukumu baada ya kufa. Kaa ujue kuna hukumu
yaliyoandikwa katika vile vitabu,
yaliyoandikwa katika vile vitabu
sawasawa na matendo yao.
sawasawa na matendo yao.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake,
Bahari ikawatapika wafu iliyowameza. Bahari ikawatapika iliyowameza,
na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
na kuzimu na mauti navyo vikawatapika vilivyowameza.
Wakahukumiwa kila mtu ndani, wakahukumiwa kila mtu.
Kila mtu akahukumiwa kadiri ya matendo yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa ni pagumu.
Hallelujah.
Hivi umeelewa usomi huo?
Amen.
Anasema hivi, bahari ikawatapika wafu iliyowameza. Isaya alisema vile, akasema na simba atamtapika aliyemtafuna, ardhi itamtapika iliyomumeza. Ufunuo unasema bahari ikawatapika wafu wote iliyowatafuna, iliyowameza. Mauti nayo ikawatapika wafu wote iliyowaua, ikawala. Na kuzimu ikaachilia wafu wote iliyowameza, ili waje wahukumiwe katika habari ya matendo yao. Sasa hebu yapime matendo yako kwenye mzani, piga maisha yako kwenye mzani. Je, wewe utahukumiwa? Hutahukumiwa? Sikia, anasema na mauti itawatapika wafu iliyowameza, na kuzimu itawatapika iliyowameza. Je, kaburi ni nini sitapike iliyowameza siku hiyo? Na watahukumiwa wote sawasawa na matendo yao. Na mchawi atatapika nyama za watu alizozimeza ili waje wahukumiwe.
Hata kama mchawi alikutafuna hujatubu, utaenda hukumiwa tu. Hata kama bahari likumeza hujatubu, utatapikwa, utaenda hukumiwa tu. Hata kama kuzimu likumeza wewe hujahukumiwa, yani utafufuka. Wafu wakubwa kwa wadogo wataenda kuhukumiwa sawasawa na matendo yao mbele ya kiti cha nani? Cha enzi. Sasa Bwana awe nakwambia hivi, Mungu anakupa ofa nyingine, ofa ya kipindi cha neema, ofa ya kutengeneza mtu wa ndani, ofa ya kuinua nafsi yako kwa Bwana, ofa ya kusimama na Bwana Yesu, ofa ya kutembea na kumlingana Mungu, ofa ya kutenda mapenzi ya Mungu, ofa ya kuwekeza kwa Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili siku ya hukumu kitabu kiandikwe kwa matendo mema, maana kila mmoja atahukumiwa kwa matendo yake. Mzee mmoja akaniambiaga, mi bora nife, maana mtu akishakufa amemaliza kila kitu. Hasa siku moja kalala akazimia. Alipozimia akajikuta ameshushwa kuzimu, anapigwa fimbo, anapigwa fimbo, anachapa fimbo. Alipozinduka, mwite mtumishi haja niombee, kwanza nilimtukana sana, yuko wapi? Alibebwa usiku ule ule, analetwa nyumbani nti. Akasema, baba, maneno yote uliyoniambia sasa ukitaka nichape na fimbo nitayaamini kila neno, maana nilichokiona mimi siamini. Nalijua kwamba kufa au umemaliza, kumbe kufa ni hasara. Leo nakuja nitubu, unisamehe. Unajua mimi nilikuwa mchawi mchawi wa siri. Unajua mimi nilikuwa mshirikina na wewe nilikuwa nakuangeaga, lakini nakuta unalindwa na nguvu za Bwana. Unajua nilikuwa mkufuru wa ajabu. Hasa nilichokiona huko ni cha ajabu sana, kinatisha. Naona shida, naomba kutubu. Akatubu. Sasa hivi ni mwinjilisti mzuri, anakufa hajafa, Mungu tu alimuonjesha. Kwa nakupa nafasi, ama Mungu anakupa nafasi ya kutengeneza mtu wa ndani atakayeishi ule uzima, atakayeona yale majengo ya mbinguni, atakayekaa kwenye kifua cha Ibrahimu, ambaye hataingia kwenye shimo la moto, yule ambaye ataishi ule uzima wa milele, ambaye ataziishi ahadi za watakatifu. Huyo mtu wa ndani anatakiwa kutengenezwa na kupewa nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wafu wadogo na wakubwa watahukumiwa. Halo? Halo? Imeandikwa kutakuweko rushwa, nilikuwa tajiri. Sasa nikwambie, wewe anza kumpatia Mungu mapema kabla siku haijafika, maana ukishakufa hutaweza kumtolea. Kule kwetu pazuri, ukifa wanakufanyia ibada ya msamaha ya toba, umeshakufa. Hebu nikwambie kitu, kama hutatubu leo usitegemee kwamba ukishakufa utasamehewa. Hakuna msamaha baada ya kufa. Ukishakata kauli ndio imepiga psst. Nilikwambia hivi, si unazibua kabia psst. Siku kale kabia katakuzibua shh. Basi kuna siku hiyo bii itakuzibua nayo, inakwambia umetoa kizibo mara nyingi, sasa nakuzibua mazima. Ikishatoa tumuzi psst, basi hakuna kutubu tena. Inakuzibua mazima, inazibuaga mazima, inaziba, inazibua na inaziba. Hakuna kupumua tena, hakuna toba tena, hakuna msamaha tena. Toba ni leo, kujiconnect na Mungu ni leo, kuhuzurisha nafsi yako kwa Mungu ni leo, kutengeneza habari ya uzima wa milele ni leo, kutengeneza mbingu yako ni leo, kuijenga mbingu mpya ni leo. Biblia inasema patakuwa mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana nchi hii itafutwa na mbingu zitaondoka, zitaona utisho mbele za Bwana, vitaondolewa, maana Bwana atashusha mbingu mpya na nchi mpya siku ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama Mungu ataondoa hii nchi na mbingu zilizopo zikaondolewa, pakawa nchi mpya na mbingu mpya, ina maana vile tulivyoviwekeza kwa Bwana ndio vitakuwa vinabaki. Tutaishi katika nyumba tulizoziwekeza leo, sio kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, kuokoka ni leo, kutubu, kuhuzurisha nafsi yako. Najua hamnipendagi sababu naongeaga ukweli. Ningekuwa nahubiri yale mahubiri ya kupata hama, hiki kikapu kingejaa shekeli hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hujajua kama mimi ndio nakuletea zile baraka zenyewe. Hujajua. Bwana kufungue macho ya rohoni uone sawa sawa. Hebu nikwambie, tuna nini hapa duniani? Tuna nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna watu waliwahi kutana na visa, baadhi ya visa ambavyo niko naviongelea hapa. Unakutana wewe na mume wako mmetafuta mali. Siku tu mume atakufa, ukoo wote wa mume wako wanakuja wanachukua kila kitu chake, unabaki unateseka mwenyewe. Hawakuvitafuta. Na wengine hapa mnazo familia za namna hiyo. Yawezekana hata wewe mwenyewe uliwahi kwenda kugombea vitu vya wifi yako alivyoachiwa kama mjane, na wewe ukapigana na wewe ukashika panga. Utubu leo. Kile ambacho kingeweza kumlea yatima ukakila. Wale wanakula moto, wanameza upanga ambao unakata kuwili ndani, wanakatwa, wanachinjwa. Wataulizwa mara 1000 wasipotubu. Na kama bado uko hai, peleka. Kama ulishakula kitu cha yatima, peleka haraka kama uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Anza kurudisha haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia mpendwa, nikwambie. Naongelea mtu wa ndani, maisha ya mtu wa ndani. I'm serious. Niko serious ninachokiongea. Nakifahamu ninachokiongea. Nakijua ninachokiongea. Nina uhakika ya kile ninachokiongea. Kwa maana Roho wa Bwana anahakikisha, anathibitisha. Pana maisha baada ya haya maisha. Pana kuvikwa taji baada ya mateso. Pana kufarijiwa baada ya mateso tuliyoyapata. Lazaro alichekwa, alilambwa vidonda na umbwa, lakini alikaa kwenye kifua cha Ibrahimu akafarijiwa. Yule tajiri akamwambia Ibrahimu, naomba umtume mmoja katika wafu aende akawahubiri ndugu zangu watano waliobaki duniani. Oh, Ibrahimu akamwambia, asipowasikiliza manabii na vitabu vya manabii waliopo huko duniani, hata angetokea mmoja katika wafu hawatamsikia. Sasa hivi hata angetokea Musa akakuhubiria hutasikia, usiposikia hili nalokueleza leo. Hili nalokueleza leo usipolisikia mpendwa, ni wapi tunakoenda? 13:14 Waebrania anasema hivi ya kwamba hapa hatuna mji udumuo, bali mji twautafuta unaodumu kule juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajivunia nini? Kuna siku nilikuwa natoka kule DRC, niko kwenye Karufadi, kamzinga pipi pipi, kagari kakageuka geuka. Mungu akasema ehe, sasa nataka nikuoneshe kitu. Tukabaki wazima, kagari kakabaki kama kopo namna hii. Kwa vyote tunavyojivunia ni bure. Unaweza ukajivunia gari, kumbe kaburi lako hilo. Kufumba tu na kufumbua hivi. Usingenijua hata sasa hivi. Ungekuwa ulishasahau. Nikwambie kitu. Bwana alituma malaika wake. Wakasema wewe kazi hujamaliza. Hutakatika kidonda wala hutaumia mguu. Lakini jiulize, watu wanadondoka bafuni, anafia humo humo. Anadondoka tu ni kreta mtama kidogo tu tik. Basi tu anapeleka mochari. Tulikula mzinga wa maana. Si James shahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naweza kuwa malaika wako. Nakumbuka nilikuwa naendesha, James alilala usingizi kama kilomita 70 hajaamka. Lakini wakati tukio tunalikaribia alishtuka, maana malaika alipita kwake yeye ili anioneshe hichi ni nini mbele yako. Mimi nilikuwa naona na macho mawili naona, lakini sioni kilichoko mbele yangu. Macho yanakwepa jua tu hivi.
Huyu aliyelala usingizi ndio malaika akapita kwake, wewe amka, ona, muoneshe hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata neno la jirani yako lililo jema linatoka kwa Bwana. Haleluya. Mimi ni malaika wako leo wa kukuokoa atakayesababisha uingie katika ufalme wa mbingu. Kama hutosikia hili nalokuambia, utafanya ajali mbaya, ajali mbaya. Kubali kutubu ili safari yako iwe njema. Yesu anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Ukinikubali mimi, ukaniamini mimi, una uzima wa milele. Hayo mambo yako achana nayo. Hizo kedekede zako achana nazo. Atahukumiwa mfu mdogo na mkubwa. Anasema heri wafu wafao katika Bwana, maana watapumzishwa. Haleluya. Watafarijiwa. Matendo yao yataenda sawasawa na vile wanavyotembea, watafuatana na matendo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuokoke, tumwamini Yesu, tuhubiri habari njema, watu waokolewe, watu waje katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusitumbukie katika mashimo na kupotea katika dunia, japo Bwana ametuwekea njia ya uzima mbele yetu. Tusaidiane ndugu zangu. Simu yako unaweza kuitumia kuwahubiri watu, ukawatumia neno. Unaweza kuongea ukashuhudia watu habari njema wakamwamini Yesu Kristo. Watu usiwashuhudie habari ya unabii wa Hosana, usiwashuhudie habari ya waimbaji wa Hosana. Watu washuhudie kwa ajili ya Mungu anayeleta uzima aliyoko Hosana. Hayo ndiyo maneno ya kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishuhudia habari za manabii, manabii ni wengi wa uongo wa kutudanganya na kutupeleka jehanamu, na watafunuliwa siri zetu, si Bwana aliyewafunulia, maana yupo malaika wa giza naye watumia kuwafunulia, akatuaminisha kwa unabii wao. Lakini huwashuhudie watu habari za Yesu Kristo anayeleta uzima aliyoko Hosana. Ukimshuhudia mtu kwenda Hosana, usimwambie pana nabii, hapana. Mwambie pana wokovu wa Yesu Kristo. Yupo Yesu anayeokoa, yupo Yesu anayeleta uzima, yupo Yesu anayesamehe watu, yupo Yesu mwenye rehema. Nao wakifika wataziona rehema za Bwana na wao watamuona Bwana. Haleluya. Usiwaaminishe watu miujiza ya kuonekana, waaminishe watu wokovu wa kweli. Baada ya wokovu watapokea hiyo miujiza, maana aletaye wokovu ndiye aachilie miujiza. Upokee wokovu wa Yesu Kristo kwa kweli, alafu utaona muujiza wake ndani ya wokovu wake. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana, Mungu atengeneze njia yako, huzurisha nafsi yako kwa Bwana ili Bwana aweze kuinuliwa. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana liinuliwe. Mungu akubariki uliyefika hapa. Nafsi yako uihuzurishe kwa Bwana ili siku moja umuone Bwana. Mtu wa ndani ni wa thamani kuliko fedha ulizonazo. Jaribu kumhudumia mtu wa ndani katika roho, katika utakaso, katika kweli. Ile Yohana 15 mstari wake wa 3 ambao tunasimama nao kama ombi, tutausoma tukiwa tumesimama. 15 ya Yohana mstari wake wa 3. Biblia inasema nini? Praise team, mtakuwa mnajipanga kupandisha juu.
Yohana 15 mstari wa 3 anasema,
Yohana 15 mstari wa 3 anasema,
ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
ninyi mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno mlilohubiriwa.
Kaeni ndani yangu
Anasema kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu.
nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu,
lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu mimi.
Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi.
Mimi ndiye mzabibu, nanyi ni matawi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesafishwa kwa lile neno. Tunasafishwa kwa hichi tunachokisikia leo. Tunatakaswa kwa hiki tunachokisikia leo kilichoko mbele yako masikioni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hatutasafishwa kwa maneno ya watu. Hatutasafishwa kwa uongo wa watu.
Hatutasafishwa kwa fedha. Yesu hajasema kwa fedha, hapana. Mutasafishwa kwa neno mlilohubiriwa. Hata neno hili nalokuhubiri asubuhi ya leo mpendwa, hijawa mchana ni asubuhi, litakuweka huru, litakusafisha. Kuna maombi ambayo umemisi kuyaomba, ni maombi ya kuhudhurisha nafsi yako kwa Bwana, kumtengeneza mtu wa ndani. Huyo mtu wa nje acha ateseke, maana atafarijiwa mtu wa ndani. Siku mtu wa ndani anafarijiwa, mtu wa nje atakuwa hana habari na mtu wa ndani. Usioneshe mateso ya sasa, bali kubali kuhuzurisha mtu wa ndani, ili baadaye Bwana atafariji maisha yako ya uzima ule ujao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa, tuko pamoja kanisa. Haleluya, haleluya. Bwana atembee na wewe. Bwana akuongoze la kufanya. Bwana ayaguse maisha yako. Bwana akutengeneze. Bwana akufinyange, umfanane yeye. Mwimbaji mmoja aliimba, Yesu nataka nifanane nawe, unitumie kama upendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwimbaji mwingine akasema, unifinyange kama upendavyo Yesu. Inua mkono wako juu. Nifinyange, nifinyange. Mtazame Bwana, usimtazame mwanadamu.
Nifinyange Bwana,
Niwe kama
niwe kama upendavyo.
nifinyange,
Nifinyange, nifinyange Bwana,
Unapoimba tafakari, mwambie Bwana kufinyange. Niwe kama Yesu,
niwe kama upendavyo.
nifinyange Yesu, nifinyange Baba,
Nifinyange Bwana,
niwe kama,
niwe kama upendavyo.
nifinyange nifanane nawe Yesu,
Nifinyange, nifinyange Bwana,
nifinyange Bwana, niwe kama Yesu.
niwe kama upendavyo.
Yesu nifinyange tena, nifinyange Baba, Baba, Baba.
Nifinyange Bwana,
Yesu wa uzima.
niwe kama upendavyo.
Haleluya. Inua mikono yako juu, mwambie Yesu akufinyange, akurudishe katika utukufu, akurudishe katika uhitaji ulio kamilifu, atengeneze yule mtu wa ndani. Ninajua Yesu anakufinyanga, magonjwa yanaponywa. Najua Yesu anakufinyanga, unapokea uzima. Maana imeandikwa kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 25:29 ya kwamba nafsi ya watakatifu Bwana ataihifadhi kwenye kifurushi cha uhai. Hata wewe Mungu ataifinyanga nafsi yako kwenye kifurushi cha uhai. Imeandikwa kwa Samueli 25:29 ya kwamba Bwana nafsi yako atailinda, ataiweka kwenye furushi la uhai la watakatifu. Hajasema tu ataiweka kwenye furushi la watakatifu, akasema atatembea pamoja na hiyo nafsi yako. Huzurisha nafsi yako kwa Bwana ili ikae kwenye furushi la uhai, la uhai. Lazaro alipata mateso duniani, lakini baada ya kufa nafsi yake ikahifadhiwa kwenye kifurushi cha uhai, akakaa kwenye kifua cha baba yake Ibrahimu. Na wewe yalete maisha yako kwa Bwana Yesu. Yesu anakuita asubuhi ya leo. Yesu anakuita asubuhi ya leo. Haya ni maombi ya watakatifu. Tafakari maisha yako, zitafakari njia zako, Yatafakari matendo yako kuwa ni makamilifu ama ni madhaifu. Tafakari ni nini unachokiongea. Tafakari juu ya njia zako. Tafakari juu ya mwenendo wako. Tafakari juu ya kile unachokifanya. Tafakari juu ya kile unachokifikiria kesho utafanya. Yatafakari maisha yako. Oho. Endelea kunena na Bwana. Tafakari, je, njia zako zina uzima? Tafakari, je, matendo yako yana uzima? Tafakari, je, njia zako ni machukizo kwa Bwana? Rudi kwa Bwana dakika hii, maana kwa neno la Mungu wewe utasafishwa, wewe utatakaswa kwa hilo neno, utatakaswa kwa hilo neno la Bwana ulilolisikia. Je, wewe ni mchonganishi? Je, wewe ni mwenye wivu? Je, wewe ni mwenye fitina? Je, wewe unachonganisha watu? Je, wewe unawavunja watu moyo? Hebu tafakari, tafakari njia yako dakika moja tu. Tafakari. Unapotafakari, endelea kuhuzurisha nafsi yako kwa Bwana. Huu ni mwaka wa neema na baraka. Huu ni mwaka wa mafanikio kwa waliofeli. Huu ni mwaka wa uzima kwa waliokosa uzima. Anza kuyatafakari maisha yako. Huu ni mwaka wa kutembea na Bwana katika utii. Huu ni mwaka wa kumlingana Bwana, ukumlingana Bwana. Na wewe mulingane Bwana kwa toba yako kwa dakika mbili tu, na Bwana atatenda kazi. Haina haja ya kuomba sana, kwa maana kama umelipokea neno limekusafisha, limekuweka huru. Sio huru tu, huru sana, limekutakasa wewe na maisha yako. Ho ho, inua mikono yako, endelea kumtazama Bwana. Kwa neno tunasafishwa. Tafakari njia yako.
Naomba Baba uniguse tena, niguse tena, niguse tena. Ninaomba Baba
Yesu niguse.
uniguse tena, niguse tena, niguse tena.
Wimbo huu unapoimba, endelea kumwambia Bwana, nafsi yako ihuzurishwe. Niguse Baba.
Ninaomba Baba uniguse tena, niguse, niguse Baba,
Roho wa Bwana tuguse. Niguse tena,
niguse Baba.
niguse.
Ninaomba
Ninaomba.
niguse tena, Yawe niguse,
Kanisa lako Baba,
Yahweh. Oh, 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 oh.
gusa watu wako Yawe. Gusa huyu mama, huyu baba, mguse Baba, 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 Baba. Tuguse Baba.
Nina uzima wa milele, natumaini ni imara,
Yesu tuguse. Tumaini lako ni imara Baba. Tuguse Yesu. Oh.
mbinguni nitaona Yesu Mwokozi wangu kwa furaha, mbinguni nitaona
Mwokozi, tutakuona siku hiyo. Oh Yesu, nitamwona Yesu.
Yesu Mwokozi wangu kwa furaha,
Je, na wewe utamwona Yesu siku hiyo? Oh, haleluya. Le gloire taibane
rohoni mwangu
Braia consa la vimanso terrazo vene grida rove pasata.
ni amani, naimba kwa
Grame vonse live cloara santo le vonse tra.
furaha kubwa, nikiongozwa nawe Yesu naendelea kwa salama, nikiongozwa nawe Yesu natiwa nguvu naye Baba, nikiongozwa
Orebro santa va. Zwana. Yesu anakutia nguvu katika safari yako. Ukiongozwa na Yesu utashinda.
na Yesu
Hayo ni maombi ya watakatifu.
kwa nikiongozwa nawe Bwana, nikiongozwa
Hayo ni maombi ya watakatifu. Imba. Magonjwa yanapona, magonjwa yanapona.
Yesu naendelee. Baba, nikiongozwa na Bwana na Yesu.
Yupo Roho, yupo Mungu.
Oh, nikiongozwa na Bwana Yesu naendelea kwa salama.
Utaendelea kwa salama ukiongozwa na Yesu.
E Bwana Yesu, unifunze kutumikia wewe vema, wakati huu baki wote na wa mwendo wangu duniani, wakati huu baki wote na wa mwendo wangu duniani,
Katika mwendo wako uliobaki duniani, mwambie Bwana kuongoze sasa. Yupo Roho wa Bwana anatembea. Inuka kwa miguu yako, inuka kwa miguu yako. Yupo Roho anatembea, yupo Roho anatembea, yupo Roho anakugusa, yupo Roho anakubadilisha.
wakati huu baki wote na wa mwendo wangu duniani,
Inua mikono yako juu, yupo Roho anatenda kazi. Horepro. Yupo Roho wa uponyaji anatembea.
wakati huu baki wote na wa mwendo wangu kila wakati baki wote na wa mwendo wangu duniani.
Oreprore Santa Fe. Mtazame Bwana, mbingu zinashughulika na mambo yako.
Baba, nina urithi bora huko kunaolindwa hata mwisho, na kila siku ya jaribu nati wangu uvunaye Baba, na kila siku ya jaribu nati wangu
Wewe una urithi bora, una urithi bora kwa Bwana, una urithi bora usio na mwisho kwa Baba. Kwenye majaribu yako unatiwa nguvu na Bwana Yesu. Kuyajaribu natiwa nguvu na Unatiwa nguvu na Baba, unatiwa nguvu na Yesu.
Kila siku kila siku natiwa nguvu naye Bwana, natiwa nguvu naye Bwana.
Kuyajaribu natiwa nguvu naye Baba na kila siku.
Na kila siku ya jaribu hey Yawe, ya jaribu, natiwa nguvu, natiwa nguvu naye Bwana.
Yeah, Baba, natiwa nguvu Baba.
Nikiongozwa nawe Yesu, nikiongozwa
Yesu, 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 naongozwa na wewe Baba. Ulitie kanisa nguvu, ulitie kanisa nguvu Baba.
Yesu naendelea kwa sala.
Kanisa ulitie nguvu Baba.
Nikiongozwa nawe Bwana, nikiongozwa nawe Yesu, naendelea, naendelea kwa nikiongozwa nawe Bwana, Yesu, nikiongozwa nawe Yesu,
Yes. Nikiongozwa na Yesu natendele
nikiongozwa nawe Bwana.
nikiongozwa
Paza sauti yako.
na Yesu naendelea
Kanisa lote nzima tunaenda kwa hakika na ujasiri, nikiongozwa nawe Yesu,
kwa nikiongo. Bwana tuongoze, uzipokee nafsi zetu Baba, utuinue Bwana Yesu,
nikiongozwa nawe Yesu.
utuongoze Yesu. Nafsi za watakatifu wako ziweke kwenye kifurushi cha uhai, kifurushi cha uzima. Tunauzurisha nafsi zetu kwako Baba, tuongoze na wewe Yesu. Tunatamani kuongozwa na wewe Yesu. Umuongoze kila mmoja Baba,